Lakini kikubwa na cha muhimu zaidi, hili taifa halina msemaji anaishi Marekani. Hili taifa halina msemaji ambaye kazi yake kubwa ni kukesha na mitandao ya kijamii kama Instagram na penginepo. Taifa hili msemaji mkubwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wanaozani wa Tanzania ni mazuzu, wale wanaozani wa Tanzania ni wajinga, kwamba unaweza ukatumia simu yako ya kiganjani, smartphone yako, ukatuelekeza twende kulia, tukaenda kulia, twende kushoto, tukaenda kushoto. Watanzania sasa hivi wamesoma, wameelimika, na ndio maana tumesomeshwa ili tupigane na ujinga, malazi na maskini, na ujinga huo wewe mtu wa namna hiyo nao. Tuko zaidi ya Watanzania milioni 60. Hatuwezi maslahi ya taifa hili yakajadiliwa kwenye Instagram. Haiwezekani msimamo bila maendeleo, amani na utulivu wa taifa hili ukaharibikiwa kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram. Sasa tunawataka tumpe taarifa huyo anayejiita mwanaharakati mwenye machungu makubwa na taifa hili, madai yake, anayejigamba ana uzalendo mkubwa sana na taifa hili, anayejigamba kwamba anaumia sana mambo ya taifa hili, kama ana mambo yanayohusu taifa hili, kwanza arudi Tanzania atusemezeshe vyema, sio kupitia mitandao ya kijamii. Mlisha kupitia mitandao ya kijamii Instagram kutufanya midoli ni fedheha kubwa na ni dharau kubwa sana. Na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie hekima na maarifa ili uweze kujua Tanzania unaodili nao. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tunapinga vikali sana na tunatoa onyo kubwa kwa wale wote waliojipanga kutumia mitandao ya kijamii baada ya kugundua wasomi na vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii, wanataka kutumia mitandao hiyo kama platform ama kama silaha ya kusambaratisha amani na utulivu wetu na umoja wetu. Tunawapa taarifa kwamba mkawaambie mabosi zenu kazi waliowapa imekuwa ni ngumu, wabadilishie ujira wenu, mfanye kazi zingine. Hili taifa liko imara, taifa liko salama sana, na mwaka huu hawatuamini macho yao. 2025 tutapiga kula, tutapata viongozi bora na kazi ya maendeleo itaendelea Tanzania. Baada ya hayo machache, napenda kusema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki rais wetu, kazi iendelee. Mwisho kabisa, tunapenda kuletea ujumbe wa wasomi wote wa vyuo vikuu nchi nzima ambao tumeamua kwenda nao pamoja mwaka huu 2025. Kwa pamoja tunaamini kwamba elimu bora
kwa uongozi bora, vyuo na vyuo vikuu, tutashiriki uchaguzi mkuu 2025.
Hawajasikia, elimu bora
kwa uongozi bora, vyuo na vyuo vikuu, tutashiriki uchaguzi mkuu 2025.